Naweza nikasema muonekano mzima kwa ujumla, kuanzia nguo, nywele na kila kitu. Yeah.
Na huwa unajistylish mwenyewe, kuna engineer Mobetto anasema.
Niko mimi, niko pia na watu ambao nafanya nao kazi na stylist wangu mdogo wangu anaitwa pia Rizzy. Yeah, huwa tuna combine visions, yeah.
Okay. Labda in short tu waambie kuhusiana na HQ. Kitu ambacho moja ukifanya leo, waambie watu leo kupitia exclusive.
Kama kila mtu anavyojua mimi ni balozi wa HC ama HQ Pads, na siku hii ya leo tumezindua package yetu ambayo ni ile ile lakini ujazo ni tofauti. Nikimaanisha kwamba tumeongeza pads mbili katika package moja. Mwanzo ilikuwa packets moja ya HQ pads ina pads 8, sasa hivi kuna pads 10. Na hiyo tu sio kwenye pads za kawaida bali pia kwenye maternity pads. Kwa hiyo kwenye maternity pads mwanzo zilikuwa 10, sasa hivi 12, na kwenye pads za kawaida sasa hivi zipo 10, na kwa bei ni ile ile 3500 Tanzania nzima. Yeah.
Okay. Hamisa, umekuwa na ubalozi wa makampuni mengi sana, lakini pia umekuwa uko busy sana kwenye mambo yako mengine ya kimuziki, lakini pia kwenye modeling. Nataka nifahamu tu unawezaje kumanage hii timetable yako kuhakikisha kwamba unawatendea haki watu wenye kampuni zao, lakini pia biashara yako Mobetto Stylish haiumbi pia.
Kwanza kabisa sio rahisi, sio rahisi kabisa kabisa kabisa. Watu wengi wananiulizaga hilo swali, lakini sio rahisi kwa sababu on top of that pia ni mama. Kwa hiyo sio rahisi, lakini kwa jitihada ukishapanga vitu vyako tu vizuri na timetable pia na management ambayo inanisaidia kwa kila kitu, naamini huwa kina muda wake. Kuna muda wa kufanya kazi za kibalozi, kuna muda wa mziki, kuna muda wa duka na vitu vingine. Kwa hiyo tunajitahidi kubalance. Siwezi kusema ni rahisi ama I got it all under control, lakini najitahidi kwa kadri niwezavyo. Yeah.
Okay. Hamisa, umekuwa ukitoka nje ya Tanzania ukienda sehemu mbalimbali duniani huko. Kikubwa zaidi ambacho kinamtambulisha Hamisa Mobetto katika safari zake huwa ni nini? Ni muziki au modeling?
Inategemea na safari naenda kufanya nini. Kama safari ninaenda kuenjoy tu basi nakuwa mtalii. Inategemea naenda kufanya nini. Kama ni issue ya modeling basi itanitambulisha huko kama mwanamitindo ama a fashion entrepreneur. Kama ninaenda kwa ajili ya muziki basi utaniona tu nime hang around na watu katika sanaa hiyo. Kwa hiyo inategemea na safari yenyewe. Kama nimeenda tu kurelax, siendi kufanya kazi, nimeenda kupumzika, utaniona tu nimepumzika. Yes.
Nini ambacho kinamtambulisha haswa Hamisa Mobetto kimataifa kwa sasa? Ni muziki au modeling? Kwa kweli ukikutana na watu wako ambao unakutana nao wadau mbalimbali.
Kila kitu, kwa sababu naamini katika mziki unaweza kuonesha biashara ya mitindo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinawiana. Yes.
Okay. Ulienda Dubai ukaandikwa sehemu mbalimbali kuhusiana na ukaribu wako na Rick Ross. Sasa hivi tumeona tena Hamisa Mobetto jana bwana French Montana pia amekufollow Instagram. Hizi achievement ambazo Hamisa anazipata, kuna kingine cha ziada kwenye uongozi? Kuna connections zingine ambazo unazifanya au ni hivi ambavyo sisi tunaviona kwenye mtandao wa kijamii?
Nadhani ni hivyo hivyo tu, inategemea. Unajua katika maisha how you present yourself ndo jinsi watu watakavyokuchukulia. Kwa hiyo ukiwa unataka kitu ama ukiwa unataka kufika sehemu fulani, basi inabidi ufanye kazi ufike hapo unapopataka. Obviously pia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu mwisho wa siku yeye ndo anayeruhusu kila kitu kitokee. Ya, na nafikiria ananifollow muda mrefu tu, nadhani jana ndo watu labda wamestukia hilo jambo, lakini it has been a while. Yeah.
Okay. Kuna DM yote yasha kuingia French Montana au kuna mastaa pengine wewe unachati nao pengine hawaja kufollow lakini una mawasiliano nayo wewe?
Nawasiliana na watu maarufu wengi tu. Nishasema this before kwamba nafahamiana na watu maarufu wengi sana na ni wengi sana ambao nakutana nao, wengine tu sipigi nao picha ama sisemi hivyo. Wengine hata siwafollow mimi mwenyewe Instagram. Yeah.
Okay. Unadhani ni kwa nini Hamisa Mobetto ukaribu wako na wasanii wakubwa ulimwenguni, let's say kama Rick Ross, ikatafsiriwa kwamba mpo kwenye mahusiano ya kimapenzi, japokuwa haiko wazi kwamba mna date au la, japokuwa comment zenu zimekuwa zinaonyesha kama watu ambao mpo kwenye mahusiano. Tunafahamu mnafanya kwenye kampuni moja ya Belaire, mpo mnafanya kazi kwenye kampuni moja ya Belaire, na watu wanatafsiri kama vile Hamisa sasa hivi ni kama vile anafanya kisasi au anataka kuwaonesha watu kwamba maex wake huko kwamba bana, mimi sio level tena ya hapa Tanzania. Can you make it clear kwamba imetokea tu kwamba ni lifestyle yako ya sasa, sio kwamba kwa namna ya kumuumiza mtu fulani?
Kwanza mimi am one of those wanasemaje kwa Kiingereza wanasema unproblematic ex. Yaani mimi ni yule ex ambaye siwezi kujali unachofanya sasa hivi. Na yani ni mtu ambaye najali kitu cha kwangu kwa muda wangu. Ikitokea kwamba tumeshaachana, that's just you. Siwezi kujali ukiwa na mwanamke mwingine, na sidhani kama nimewahi hata Kuonesha kujali kwa ex wangu yoyote yule akiwa na mwanamke mwingine, kwa sababu mimi naamini kwamba kila kitu kinatokea kwa sababu, na kama kitu ni cha kwako ni cha kwako, kama sio cha kwako basi sio cha kwako. And mimi ni mtu ambaye pia naamini katika mna date mnaachana, mkiachana ni means labda riziki imeishia hapo, ama ndio Mwenyezi Mungu alitaka ufike hapo uendelee na safari. Kwa hiyo sijawahi kumwazia ex wangu vibaya yoyote yule, na wala sijawahi kufanya kitu kwa ajili ya mtu yoyote. So ex sio sijui rafiki, sio mtu yoyote. Me, I do me, I do what makes me happy. Yeah.
Okay, sawa. Kwa mahusiano ambayo umeyapitia mpaka sasa hivi Hamisa Mobetto, unajuta kudate na celebrity kutoka Tanzania au utamani tena kudate na celebrity kutoka Tanzania?
Kwanza kabisa mimi ni mtu ambaye sijutiagi vitu. For as long as wakati nayafanya nilikuwa na akili zangu timamu, basi sijutii, na huwa pia naamini kwamba kila kitu kinatokea kwa sababu, na yeah, everything happens for a reason, na Mwenyezi Mungu ndo ametaka kitu kitokee. Kwa hiyo sinaga majuto kwa kitu ambacho nilikifanya wakati na akili zangu timamu. Yeah.
Okay. Unadhani kwa nini baada ya kusema kwamba unamuona Fred Vunjabei kama mjomba tu fulani ikawa ina trendi sana mtandaoni?
Siwezi kufahamu fikra na jinsi watu wanavyopokea jambo. That's on them. Yeah.
I will take you back kidogo kwenye muziki ambao unaofanya sasa hivi. Okay, I will take you back kidogo kwenye muziki ambao unaofanya sasa hivi. Watu hawafahamu labda kidogo, ila tumewahi kusikia story kuwa ulihusika kwenye Jibebe. Zile kusema "I like it", zile back ni wewe ndo ulizifanya, na at that time ulikuwa upo karibu na Wasafi sana. Labda Diamond ni mmoja kati ya watu ambao alihusika wewe kwenye kuingia kwenye muziki, aliona kipaji chako.
Mi nafikiria hivyo vitu ni kama vitu vya miaka 4 5 hivi iliyopita. Ni vitu ambavyo nimeshaviongelea and there is no need for me kuendelea kuongelea the same thing over and over. So nilishawahi kuhusu Jibebe nilishawahi kujibugi, yes, it was my voice and yeah, that's it.
Watu hawakuwahi kufahamu kama ulihusika.
Sina zaidi cha kuongea.
Tumeona juzi bwana umeandika unatamani kupata mapacha Hamisa.
Bye guys, kwaherini jamani, nashukuru sana.
Unatamani kupata mapacha?
Hakuna mtu ashika aliyeshika.
Eh?
Mmoja angeomba pole.
Iko wapi?
Bwana, tuko na balozi wa HQ Pads. Of course leo kuna mengi sana ambayo yamezungumzwa hapa. Naitwa Hamisa Mobetto, mrembo wa kimataifa.
Yeah.
Mambo?
Salama kabisa.
Uko poa?
Niko poa.
Hongera kwanza kwa muonekano mzuri Hamisa, unapendeza sana mara.
Nashukuru sana.
Hongera. Mimi nataka kwanza nifahamu Hamisa. Nyumbani. Kitu gani ambacho unakizingatia sana kwenye muonekano? Nywele unapenda zikae classic. Kiatu, nguo.
Naweza nikasema muonekano mzima kwa ujumla, kuanzia nguo, nywele na kila kitu. Yeah.
Na huwa unajistylish mwenyewe, unatumia vitu Hamisa?
Niko mimi, niko pia na watu ambao nafanya nao kazi na stylist wangu mdogo wangu anaitwa pia Rizzy. Yeah, huwa tuna combine visions, yeah.
Okay. Labda.